Ukajitambulisha mbele ya vyombo vya habari.
Kwa majina naitwa honorable kwa leo Msenyibwa Apele Janvier. Wengi wanijui, hiyo ni kweli, kwa sababu wakati Excellence Vice Gouverneur kwa leo Jean-Jacques Elakano alikuwa akifanya makampeni, mimi sikukuwa mtu wa kutembea zaidi. Mimi nilikuwa na bureau yake yenyewe inaitwa clinique juridique Jean-Jacques Elakano, ambayo tulikuwa tunatumika nayo ili kutetea wanyonge. Sasa mimi ndo mwenye nilikuwa premier suppléant wake, et comme aujourd'hui ba constituant originaire, c'est-à-dire le peuple congolais, balimchagula tena par voie de suffrage universel indirect kuwa vice-gouverneur, donc il était de droit que premier suppléant, mimi ambaye naongelea hapa, apande pale nafasi yake. Ni hivyo mimi ndugu yenu tena jeune kama nyinyi, niko kwa leo député national.
Asante sana kiongozi, labda leo raia wamekwenda kushuhudia ujio wako katika sherehe hii au msiba huu wa Mwami Simbi Charles Sadi. Neno lako kwa raia wa Fizi kutokana na kifo cha Mwami.
Kwanza acha niseme ni jambo la kusikitisha sana ndugu journaliste. Sio sisi tu wa représentants nationaux ndio benye tulipoteza, ni wakongomani wote, en particulier wale ambao wanapatikana tarafani la Fizi na wabembe wote ulimwengu nzima. Tulipopata habari sisi kama vile wanabunge nationaux tulisema kwamba hatuwezi Nyamanjoku pia na mimi tulikuya ili tuparticipe kumazishi ya mtoto wetu aliyetuacha, na tuliona ni vema tusibebi barabara. Tulipofika Kigongo tulibeba mtumbu, hatukupenda kubeba ile wanaita canot rapide. Tulibeba mtumbu ili tuangalie maréalités yote ya njia gisi iko, na naaminia gisi tulipita, tulitoka Kigongo ya mtumbu kale kamtumbu ka moteur, najua mshakaona, mpaka tukafika hapa nafasi ambapo watu wanaegesha hapa Mboko, tukaona maréalités na mavideo yote tukaenda tunabana, na najua sisi kama vile wanabunge ambao ni sauti yenu kule ku Assemblée nationale eke programme ya Excellence Premier Ministre Suminwa inaingiza hii route numéro 5 ijengewe. Najua sisi kama vile wanabunge na tuliona réalité yenye tuliishi kwa leo à travers ile mavideo, najua tutaenda kumpiga pression ministre mwenye iko compétent mwile mission ya infrastructure ili barabara ifanye nini, ionekane, parce que c'est une nécessité absolue.
Mpaka sasa umesimama kama honorable baada ya kuwa premier suppléant wa Jean-Jacques Elakano, na raia wa Fizi wangetegemea nini baada ya kuwachagua nyinyi kama viongozi katika government hii ya mpya? Ni kulingana na swala la usalama, miundombinu, barabara kama ulivyosema mwanzo.
Ile gouvernement. Na kwa sasa comme sie, parce que quelque part je me dis sie tuko contrepoint ya gouvernement, donc sie tuko macho ya raia pale. Gouvernement inatafanya hivi, tunamrecadrer, ifo anarudia anaenda mjia. Gouvernement tuliitia pale kwa sababu ilituprésenter maplan zake, et sur base ile maplan sisi tuko pale kuchochea na kufuatilia kila kitu ambacho gouvernement inafanya nini itafanya na ilipanga kufanya, na kama ifanye, sisi tuko pale kuchochea jusqu'à ce que ifanye nini, ifanye ile kitu. Ma promesse zote, c'est-à-dire le plan d'action ya gouvernement, si ndo wenye tuko pale kubambia ba ministre benye biko compétent matière zenye banapasha kufanya, kubakumbusha il faut mufanye, mulisema hivi, ona hiki, ona hiki, ona hiki, ona hiki. Donc nous nous sommes là pour kubatia pression bafanye, parce que ni yeye ndo biko mo exécutif. Hiyo kwanza ni sur le plan global ya idée yenye sie tunapewa mission na peuple. Bon, particulièrement sa ville, parce que je viens de la substitution ya excellence vice-gouverneur, na kuko ma promesse zenye alitoaka, je pense étant un juriste, parce que alisemaka sur toute l'étendue ya territoire ya Fizi ata étendre ile clinique juridique kufranga ya mshahara yake yenye ataanza pokea. Na kwa leo mimi ndugu yenu, mimi jeune sa mweye ndo mwenye naingia na ile nafasi na beba ile mission kwa sababu ya kuétendre ile boro, c'est-à-dire clinique juridique, Ifike kila fasi ili parce que nous nous avons besoin ya justice. Uliona hapa hivi vyote vinatokea, donc tuko napenda défi lié ku justice ifanye nini, zikuwe mise à terme. Na hiyo ni mission yenyewe mie sa vile jeune, mie sa vile ndugu yenu ambaye inakuya mkondo ya excellence vice gouverneur, tunapashwa kuifuatilia. Na kuko ma promesse aussi, musisabu, il faut courant ipite. Je pense ça c'est une promesse qu'il avait donnée durant la campagne, na muliona kama mulifata plénière spéciale récemment yenye ilikuwa tenue na gouverneur Purusi na aussi gouverneur na vice gouverneur, bali inclure ile projet ya kuleta moto huko aussi, c'est bien au niveau national, zile zote ma projet aussi ziliingia. Et donc tuko pale pour que hivyo vyote bitu benye bilisemewa na benye sie tuko napanga tubifanye nini, tubirendre une réalité, ili tarafani ya Fizi ijue kwamba hatukuchagua watu tu kwa sababu kwenda vimbisha matumbu, lakini tulichagua watu ili waende kutumikia raia. Quelque part, moi je déteste le terme député au honorable. Moi un jour nilidiscutaka na wenzangu nikamwambia un député n'est pas différent d'un domestique. Hiyo ni filosofia yangu. Mweye munanichagula mi, c'est comme un papa d'une famille anaenda beba domestique afanye nini, antumikie. Il faut le domestique atumike relativement na mawazo ya nani, ya mwenye nyumba. Na mwenye nyumba ni nani? Ni nyinyi raia. Kila siku na kila saa tutaendelea kusimama ili mawazo yenu nyinyi wenye nyumba ifanye nini, itimilike. Surtout tutaendelea kufanya.
Asante sana kiongozi. Labda niulize swali moja ambalo raia la tarafa la Fizi linajiuliza, hususan tukisema Fizi tunasema Ubembe. Mlienda kule na sasa hivi najua kamati nzima imeshapangwa kama vile serikali tayari imeshapangwa, lakini kuangalia katika serikali ambayo imepangwa hakuna Mbembe hata umoja. Ile ni huzuni ambayo watoto wa Fizi wanajipashia kusema kwamba labda amkuonekana kitu mbele ya rais kuchukua mamlaka yote kupeleka sehemu nyingine na kutuachilia sisi kama watoto wa Fizi.
Mimi nawaza on peut pas beaucoup plus se poser sur cette question kwa sababu sio sisi Wabembe tu ndio tulikosa, ni wengi bwana, kuna wengi waliokosa na inabidi siku zingine tushukuru kwanza vimoja vitu ambavyo vinafanyika. Je pense ma gouvernement passé ya ex-président mwenye alikuwaka Joseph Kabila on occupait des postes stratégiques, na kuko wengine ambao walikuwa wanakosa zile maposte, na je crois que mwaka donc oui, gouvernement gouvernement passé aussi, mandat passé ya président Felix Tshisekedi, kulikuwa watoto wetu ambao walikuwa wakionekana mu présidence même ya Felix Antoine Tshisekedi. Ni vitu vya kushukuru. Kama tunakosa leo, na kesho iko tutapata. Mimi kitu ambacho naweza kuambia raia wasihuzunike zaidi, kwa sababu kama mwanafunzi anakosa leo, kesho atajitahidi na atafanya nini, atapata. Kesho iko pale, tuchunge, parce que on sait jamais, tutaweza kuwa tuko hapa na unasikia mtu fulani fasi fulani, parce qu'il y a des postes encore qui sont jusqu'à présent, qui restent jusqu'à présent, abayonomi ba DG ba nini ba nini. Donc tukae kimya na tuangalie nini ambacho kitaendelea kutendeka, kwa sababu mambo bado kwisha.
Kiongozi, tunaona kilio inafika mwisho sasa, suite ya ziara yenu hapa kwenye tarafani Fizi ikoje?
Bon, sisi unajua huu ni ndugu yetu, na même si on avait assez de travaux à faire, tuliona hakuna kazi ya muhimu kuliko kwanza kuyazika ndugu yetu. Ndio maana tulikuya kwanza na tuliona tukuje tufanye kazi kama na ile, kesho tutarudi, lakini en août kama mimi sitakuja, c'est-à-dire ndugu yangu TH honorable, c'est-à-dire collègue TH au Nyamanjo voire même celui qui s'est absenté aujourd'hui pour des raisons ya empêchement fulani, ataweza akaja, parce que nous sommes déjà ma vacances parlementaires et je crois comme tulikuya tukarudia, tutakia sasa ma vacances parlementaires. Hatukuja na kitu, tulikuya ndo kuparticiper wapi kukilio. Dès que tunakuya, kisha sasa tunakuya mukazi kabisa, kazi parlement, vacances parlementaires.
Mheshimiwa, wapasha habari wanakushukuru sana.
Asante sana.